Mkuu wa wilaya ya Bukombe mkoani Geita Saidi Nkumba amewaonya watumishi wa afya kutojihusisha na ubadhirifu na wizi wa dawa zinazotolewa na serikali kwa ajili ya kuwahudumia wananchi, ambapo baadhi yao huenda kuziuza dawa hizo kwenye maduka ya watu binafsi. Nkumba ametoa kauli hiyo wakati akizindua duka la dawa la serikali katika hospitali ya wilaya ya Bukombe iliyopo mjini Ushirombo, huku akiwataka watumishi hao kuhakikisha wanatoa huduma bora na kuuza dawa hizo kwa bei nafuu.
Nitawaomba sana viongozi, lazima tuhakikishe watu wanaowekwa sasa hapa kufanya huduma hizi wawe ni watu waadilifu. Ni kina nani wanaweza wakakaa hapa wakatoa huduma nzuri na wakawajali wananchi wanaokuja kupata huduma. Tunatarajia eneo hili liendane sawa na maeneo yaliyoko ndani ya hospitali. Jambo la kwanza ni lazima swala la lugha nzuri kwa wateja lazima liwepo. Hapa tumefungua duka, lakini kama wanaotoa huduma wakiwa na lugha za ovyo, watu hawatakuja hapa. Wataenda mahali ambapo wanapokewa, wanakarimiwa vizuri, hata kama ni kwa gharama za juu wataweza kwenda kununua huko.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Bukombe Dionis Myinga amewasisitiza wauguzi na madaktari kuendelea kutoa huduma bora kwa jamii.
Tusimamie duka hili kwa umakini mkubwa. Dawa hizo zinapokuwa zimekuja zimeletwa hapa, maana yake tuzisimamie vizuri, tuendelee kutoa huduma vizuri kwa wananchi wetu kama ambavyo tumekuwa tukitoa huduma hizo kuanzia mapokezi kwa wagonjwa wetu. Lakini pia tuhakikishe kwamba tunalinda, kuna ulinzi madhubuti wa dawa hizo.
Awali akisoma taarifa ya ujenzi wa mradi huo wa duka la dawa, mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Dr. Nyamuhanga Range amesema kuwa mradi huo umegharimu zaidi ya shilingi milioni 23.
Gharama za mradi. Mpaka mradi huu unakamilika umegharimu shilingi za Kitanzania milioni 23,129,900 ambazo na zimetumika kwa mfumo wa force account. Faida za mradi. Mradi huu wa ujenzi wa duka la dawa la hospitali utaweza kuwahudumia wananchi zaidi ya 78,051 wanaozunguka hospitali ya wilaya pamoja na wilaya jirani za Mbogwe, Ushetu.
Upande wao baadhi ya wakazi wa mji wa Ushirombo, mbali na kumshukuru Rais Magufuli kwa kuwasogezea huduma muhimu karibu, lakini pia wameeleza namna ambavyo walikuwa wakitumia gharama kubwa kununua dawa katika maduka ya watu binafsi.
Nashukuru sana serikali yetu kwa kuliona hili tulilokuwa tunakabiliwa na upungufu wa dawa katika hospitali yetu hii ya wilaya ya Bukombe, wilaya yetu hii.
Naitwa Simon Msa. Na kwa hii serikali awamu ya tano hii, aisee naishukuru sana. Nilikuwa siamini kwamba duka la dawa hapa kwa hospitali yetu ya wilaya hii. Nimeshukuru sana, yani nimefurahi sana, yani sana Magufuli, yani aendelee na mwenendo wake huu huu.